Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Umri wetu. Una umri gani? Utasema umri wako una miaka 35 na miaka 40, eti ndio umri wako. Wakati umri wako ni uliobakia, sio uliopita. Uliopita sio kwako. Toka lini pesa ulioitumia ikawa ni ya kwako? Kwa mfano, umekwenda mjini ukatumia vitu shilingi 50,000, alafu utasema ni ya kwako? Ile ni ya mwenye duka, au sivyo? Kama zilikuwa 100,000, ya kwako ni hiyo shilingi 50,000 iliyobakia mfukoni. Kwa hiyo haya maelezo ni kwamba tuondoke nayo, halafu yawe ni matumizi au iwe ni ratiba ya huo muda, umri wetu uliobakia. Niishi vipi katika umri wangu uliobakia? Maana uliopita sio wa kwako, wa kwako ni huu ulionao ambao hujui umebakia kiasi gani. Na ndio maana tukawa tunahimizana, tunahamasishana, tunaonyana ili huu umri wetu uliobakia tuutumie vizuri. Uliopita hatuwezi kuufanyia chochote, maana sio wa kwetu, ushapita. Sasa ndio maana kila mtu anajaribu kutumia ujuzi wake, uwezo wake, kama tulivyoambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya. Sasa kila mtu anakuja na aya yake, kila mtu anakuja na hadithi yake, kila mtu anakuja alimradi lengo kwamba tujipange, tujue tena vya kuishi kwa baada ya haya maelezo tuliyoyapata. Inawezekana kuna mengi huyajui, hapa ndo unapata ina maana kumbe kitu hichi hapa ukikifanya uko umefunga funga inabatilika. Ina maana kumbe ukisema hii kaula zuri, maneno mabaya, matusi, usengenyi, uongo ni kaula zuri. Haya kumbe yanapunguza max ya funga yangu. Na watu wengi huona wanapoteza time, husema wanapoteza time. Yaani mtu anasema haoni hata shida kusema napoteza time kwenye bao, kwenye karata, na kweli unapoteza time. Yaani mtu anakwenda kupoteza time kusudi, nakwenda kupoteza time hapo mpirani. Kweli time ile imepotea, ile time ni kweli imepotea, maana imepita ile, hukuingizia kitu. Lakini time ile kwa haikupotea ni hii hapa. Hapa unaingiza kitu. Lakini kweli ukienda kukaa kwenye bao unapoteza time, ukienda kukaa mpirani unapoteza time, ukienda kukaa kwenye karata unapoteza time, kwenye draft unapoteza time, kwenye keramu unapoteza time, kwenye zuna unapoteza time, kigogo mawazo, kibanda kahawa, mote humo unapoteza time. Lakini ku make time ni hapa tulipokaa sisi, kwa sababu hapa tumenuia itikafu, lakini pia tunaingiza kile tunachokisikia, tunaingiza, tunapata thawabu kwa kusikiliza mazuri. Akili zetu, fikra zetu, mawazo yetu yote hapa ni kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Na ukizingatia mtu anasema anakwenda kupoteza time, halafu hapo hapo kwamba ukizingatia kitu cha kwanza akhera unachokwenda kuulizwa ni time, halafu wewe unaipoteza kusudi na kwenda kupoteza time. Time hii ndio utakayokwenda kuulizwa kwanza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza utakalokabiliana nalo katika maswali kabla ya chochote, an umri fima afnaita, time. Umri wako tangu kuzaliwa shekhe, uliutumia vipi we? Time. Wa an shababi fima blaghta, na ujana wako ulipitaje kwenye ujana pale? Time. Wa an mali aina aksababta wa fima anfakta, time. Mali uliichuma vipi? Time. Lakini uliitumia vipi? Time. Lakini leo mtu niko hapo kidogo na kupoteza time. Unaenda kupoteza time wakati time ndio ya kumake, yani ubane matumizi kweli kweli katika kutumia muda. Wahakikishe muda wako unautumia vizuri, unauingizia kitu ambacho kitakufaa. Lakini leo tunapoteza time. Mtu anatoka msikitini, kuna darasa saa nyingine, halafu anakaa nje ya msikiti pale pale. Anatoka msikitini, kuna darasa, anakaa nje ya msikiti, baraza ya msikiti hapo, Stories na wenziwe hapo, huku darasa inaendelea ndani ya msikiti. Kwa hiyo walioko msikitini wa make time, walio nje ya msikiti wanapoteza time. Kwa hiyo ndio maana tunapewa faida nyingi ili tujue jinsi gani ya matumizi ya time. Bwana, muda huu mimi ngoja niende zangu msikitini. Na sio siri ni kwamba humu msikitini ndo munamo usalama wa funga yako. Humu msikitini. Sasa ndani ya kipindi chote cha Ramadhani basi jitahidi sana kuishi msikitini zaidi kuliko wengine kokote. Maana ukiingia humu utapiga tena, sio uingie tu, maana kuna mwingine anaingia msikitini halafu anajitupa tu kama punda. Au ukishaingia humu kwanza jitahidi uingie humu ukiwa na udhu. Lakini pia ukiingia humu kwanza swali tahiyatul masjidi, halafu tafuta mashafu soma Qur'ani au fanya adhkari. Lakini usiingie tu ukaja ukalala direct, yani kutoka huko unakuja kulala msikitini. Sio sawa. Basi maisha ya humu kwa masaa yako yale ya kulinda funga ni amani zaidi kuliko ukitoka huko nje, zidi kwa mazingira yetu ya kule kimjini mjini. Kwa hiyo ndio lengo la kualikwa watu tofauti tofauti kuja kwa ajili ya kuja kufikisha kile ambacho wao wanacho. Inawezekana na wewe unakijua, lakini kwa kughafilika. Maana sisi kazi yetu tuliyopewa kazi yetu sisi ni kukumbushana. Hatusomeshani, tunakumbushana. Kusoma ni wajibu wa kila mtu mwenyewe. Yaani kusoma ni wajibu wako, ila ulichokisoma wajibu wako kumkumbusha mwenzio. Kwa hiyo kusoma ni wajibu wa kila mtu, lakini kukumbushana ni wajibu wa sote, kila mtu amkumbushe mwenzio, kwa sababu sisi ni watu wa kughafilika. Na zaidi ukizingatia kuna bwana mmoja Ibilisi hapendi kumuona mtu yuko straight. Akikuona uko straight atakushawishi kwa njia moja au nyingine, limradi lazima na wewe unahitaji nini? Ukumbusho tunaokwenda nao. Kwa hiyo Mwalimu Ali, inshallah muda huu ili tuweze kufikia katika ule mpangilio wa ratiba yetu mpaka pale saa 6:30 itapofikia muda wa salati dhuhuri, tuangalie mambo mengine.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi rahimna fa innaka bina rahim, wansurna fa innaka anta khairu nasirin, waghfir lana fa innaka anta khairul ghafirin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidadu la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamil mursalin alladhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye ametujalia kuwa tupo pamoja toka jana mpaka saa hizi, tukiwa bado tunaendelea kuchuma neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tupo katika pahali patulivu, pahali palipo bora, kiwanja ambacho mwenye kuishi katika kiwanja hicho hatojuta, bali kina faida kuliko viwanja vingi ambavyo watu huishi. Vile vile tumtakie rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye kiongozi wetu na yeye ndiye aliyetumwa na Allah kutuongoza katika njia iliyonyoka na kutuonya kwa kutukataza katika mengi mabaya ambayo kama tutayafanya Allah atatusikia. Nimekuja tena mbele yenu kwa sura nyingine tofauti. Shekhe amesema, bali lengo ni kufikisha kile ambacho Allah ataniwezesha na kwa wakati huu, kwa sababu shekhe aliyoondoka, shehe wangu alizungumza vizuri, lengo halifikiwi. Kwa nini watu hawafikii lengo la funga? Lakini je, funga tunaijua? Hapo ndo nitakapoishi mimi leo. Tutazungumzia funga yenyewe kwa kifupi. Taarifuhu siyam, kwanza kuijua hiyo funga. Fi lughatin, funga kilugha, al-imsaku an shay'in, ni kujizuia na kitu. Tunapozungumza kitu tunazungumzia vitu maalum ambavyo vinaweza vikasababisha kutokuwepo funga kwa mfungaji. Ndo vipi hivyo? Endelea kunifuatilia, insha Allahu taala utavijua. Wa fi shar'i, na watu wa sheria wanasema funga al-imsaku anil akli washurbi wasairil muftirati. Funga ni kujizuia kula na kunywa na vyote ambavyo akivifanya mfungaji atakuwa amefungua, yani na vyote vyenye kufuturisha. Hapa tunafundishwa na wanasheria kwamba funga pamoja na watu hawatakiwi kula, hawatakiwi kunywa na pengine hawafanyi tendo la ndoa, lakini bado kuna vitu anapovifanya mfungaji funga inaondoka. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba kufunga si kujizuia kula na kunywa tu au kufanya tendo la ndoa, hapana, bali kuna mambo mengi ambayo yanaizunguka funga ili kuweza kuthibiti na ukaweza kupata thawabu. Basi kuna vitu lazima ujizuilie, hivyo vitu ndivyo ambavyo vitakufanya wewe mfungaji umepata faida ya funga yako. Vinginevyo ukenda kinyume na vile ambavyo vimekataza kuvifanya, ukivifanya pamoja na kuwa kutwa hukula na wala hukunywa, wewe utapata faida ya kuwa na kiu na njaa, ndiyo malipo ya kutoa yako hiyo na si thawabu. Asiyam fil istilahi, funga katika sheria, yatadhihu anna lahu rukunain, imeweka wazi kwamba funga ina nguzo mbili asasiyaini, na hiyo ndiyo misingi miwili ili mtu aweze kuwa ametimiza funga yake, imetimia na inakubalika, na atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala yale anayoyatarajia kuyapata katika hilo jambo alilolifanya la kufunga. Basi kuna mambo mawili yanatakiwa kwanza ayatambue haya na ayachunge vile vile, si kuyatambua tu bali ayachunge. Kwanza ajue kwamba funga ina nguzo mbili, na hiyo ndiyo misingi miwili mikubwa ya funga. Kabla hajenda kwenye mengine, basi ajue kuna misingi miwili. Huma, misingi miwili hiyo, al-awwalu, ya kwanza, al-imsaku anil muftirati, ni kujizuia na vyote vyenye kufungulisha vyote. Bado pana msisitizo wa kwamba funga si kujizuia kula na kunywa tu, bali kuna vingi anazotakiwa mfungaji kujizuia, ndiyo funga yake itatimia. Tena iwe kwa wakati maalum, min tului lfajiri ila ghurubi shamsi, kuanzia pale mwanzo inapoingia alfajiri mpaka linapozama jua. Tena hiyo Alfajiri sadiqin, ile alfajiri ya kweli kabisa ambayo inampelekea kuwa mtu sasa hapa anatakiwa aanze funga, kwa sababu kawaida ya siku moja wanachuoni wanasema kila funga moja inafungwa siku moja. Ama saumu imeingia katika mwezi wa Ramadhani toka siku ya mwezi ulipoindama, huu mwezi wote huu utaitwa mwezi wa funga na tutakuwa tumo katika ibada ya funga. Lakini kila funga moja inatakiwa ifungwe siku moja. Kwa nini? Kwa sababu mtu anatakiwa ale katika wakati mwingine kabla hajaingia katika wafunga ya siku nyingine, na wakati huo ndo umepangwa hapo kama wanavyozungumza wanachuoni, lakini pia wakatumia dalilu hadha rukuni, nguzo hii ya kwanza ambayo mtu anatakiwa ajizuie kula na kunywa, kaulihi taala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema falana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika aya hii nambari 187, uhilla lakum lailata siyam rafasu ila nisaikum, kwa sababu hunna libasu lakum wa antum libasu lahun, ila akhiri alaya. Huyu bwana akachukua kipanda anachoshida nacho tu katika kutueleza kila anachokusudia. Mmehalalishiwa nyinyi wanaume kuwaendea wake zenu au kuchanganyika na wake zenu katika usiku wa funga, kwa sababu wao ni vazi kwenu nyinyi na nyinyi ni vazi kwa wao. Usiku huu ndo upi? Ule ambao baada tu ya muadhini wa swala ya magharibi yanapoadhini, tukaambiwa hivi sasa ni wakati wa kula. Huu wakati wote una ruhusa wa kufanya mambo yote yaliyokuwa halali. Mmojawapo katika mambo hayo ni mtu kumuendea ahali wake, basi hilo nalo linaruhusiwa. Ndo bwana akasema falana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum. Kwa nini? Kwa sababu huko nyuma mwanzo wa kuingia funga, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, funga ilikuwa inaingia na watu wanajizuia kufunga. Baada tu ya kuingia swala ya Isha hawafanyi jambo jingine, hawali tena, na wanaanza kufunga katika wakati huo mpaka siku ya pili muadhini wa magharibi. Kwa namna hiyo, kwa sababu Allah al-Adili, Allah subhanahu wa ta'ala akaona kidogo hapa kutakuwa kuna mambo hayaendi sawa, kuna hiana ya wale ambao amewapa dhamana ya kufunga, na kwa sababu funga ni siku moja, apunguze usiku mpaka ufike wakati wa kufunga bana, ulobakia wale. Kwa hivyo ruhusa ikaja kwamba wakati huu sasa mnatakiwa muendelee kuchanganyika baada ya swala ya Isha, muendelee mkitoka tarawehe, muendelee saa 6, muendelee kula, kunywa na kuchanganyika na wake zenu mpaka wakati gani? Falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, basi hivi sasa changanyikeni na wake zenu na mtafute yale ambayo amekuandikieni Mola wenu. Mola wenu kwa kuandikieni nini kwa wanawake? Mola wenu kwa wanawake amekuandikieni kwanza kuondoa matamanio yenu, kuweza kudhibiti nafsi kutokana na njia ya matamanio. Ukitaka kuidhibiti nafsi yako matamanio, manake uowe uwe na mke. Lakini la pili, huenda Allah subhanahu wa ta'ala katika kitendo hicho cha kuchanganyika nyinyi mkapata kizazi. Kwa hivyo hivi ndo vinavyotafutwa kutokana na mwanamme na mwanamke wanapochanganyika. Kwa hivyo na pakipatikana kizazi, itakuwa hilo ni jambo bora na ni jambo la kheri. Tena wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, sio mchanganyike, bali mna ruhusa ya kula na mna ruhusa pia ya kunywa, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswadi, mpaka mtakapoona yameingia kwenu nyinyi mawingu meupe Katika mawingu meusi, min alkhaiti alaswadi min alfajri, mawingu meupe yameingia katika mawingu meusi katika wakati wa alfajiri. Ndo alfajiri ipi hiyo tunaikusudia hapa? Ni alfajiri ile ambayo sasa muadhini wa kwanza ameadhini na watu wanakula mpaka kuna karibia kuadhini muadhini wa pili, kwamba hapa ndo watu wanatakiwa sasa wajizuie kula na hapa ndo wanatakiwa waanze kutimiza funga. Na si kama mazoea yalivyo, anasema bana, mimi ili nile daku, nile chakula changu, nikitoka tarawehe nile nakula daku langu. Wanachuoni wanasema we huli daku lako, bali unakula tu chakula chako ambacho umejiandalia, lakini daku lina wakati. Kinachowahangaisha watu kwa nini kitu gani? Kinachowahangaisha watu, wanaamini kwamba ili ule daku manake ule wali, manake ule mikate, manake ule vitu vingi mpaka tumbo lijae, hilo ndiyo daku. Hapana. Daku ni chakula cha mwisho ambacho wanatakiwa mfungaji ale katika nyakati ambazo zimesuniwa watu kula daku, nazo ni kuanzia saa 8, 9, 10, 10:30. Ya. Naweza akasema na asubuhi tena, sio asubuhi. Hapa ndo unakula daku. Je, hilo daku liwe ni chakula gani? Hata kama itakuwa umekwenda kuchukua maji robo ya kikombe ukanywa, ukasema hili ndiyo daku, basi hilo litakuwa ndo daku, na hilo umefata sunna ya Mtume, na hapo umepata thawabu za kula daku kuliko chakula chako ulichokula saa 6 ya usiku. Hichi ulishiba tu ukajaza tumbo lako, na utapata thawabu kama kilikuwa chakula chako cha halali tu, lakini thawabu za kula daku umekosa. Tunafahamika? Kwa hivyo si lazima kwamba wewe madamu huwezi kula wali alfajiri saa 10 ukataka kujilazimisha kula wali. Hapana, wali wako kula ukitoka tarawehe, kula saa 5 ya usiku, lakini daku hasa ni kuanzia saa 8, nayo hata maji ya kunywa tu yanatosha kuwa ni daku. Nia yako ya kuamka kula daku. Ndio maana wanachuoni wakaenda zaidi wakasema kwamba mtu kula daku wakati mwingine si lazima kwamba tu aseme kwamba anatoa anaamka anatia nia na waitu na kwenda kula daku. Hapana, kile kitendo cha kukusudia kwamba unaamka kwa ajili ya kwenda kula daku na huli daku ila kwa ajili ya funga, basi hii yatosha kuwa nia. Wewe umeamka kwa ajili ya kula daku na daku hili huli, ila unakula kwa sababu ya funga, basi hii ni nia kula daku na ni nia ya funga, imetosha sana. Kwa sababu usingeamka kwa kukaa ukala ila kwa sababu hiyo, basi wewe ni nia hii. Wanachuoni wanakubaliana katika hali hiyo. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo watu wanatakiwa watambue daku, lakini pia ndivyo ambavyo wanatakiwa watambue kwamba kuchanganyika na wake zao, wanaweza wakachanganyika usiku kucha kabla tu ya kuingia alfajiri, yaani mawingu meupe kuingia katika mawingu meusi. Huu muda wote mnaweza mkacheza sana usiku, lakini pia kula hujazuiliwa usiku, lakini pia ni vizuri. Lakini pia wanachuoni wakaenda mbali zaidi kwa watu ambao wanakula daku saa 7, saa 8, saa 5, saa 3, kwamba hawa wanafanya makosa ndani ya ibada zao. Makosa gani wanafanya? Wengi wao wanakosa kuswali swala ya alfajiri, na hasa wanakosa jamaa katika swala za alfajiri. Maana kaamka saa 6, amekula mpaka saa 7, amepumzika kidogo saa 7:30, akilala huyu haamki alfajiri. Kwa hivyo haya makosa, kwa hivyo unapata madhambi ya kuacha kuswali swala ya alfajiri, na ikaonekana kwamba huyu amefanya uzembe, kwa sababu alitakiwa kwanza alale, baadaye ndo aamke, kama anafanya ibada zake usiku, baadaye ende zake msikitini. Maana baada ya kumaliza daku uone atakuwa zako msikitini bana, ukaswali. Ukitoka msikitini ufanye kazi zako nyingine, kama unalala utalala. Kwa hivyo hapa siku zote huikosi swala ya alfajiri, bali utaipata swala ya alfajiri tena kwa jamaa.
Kwa hivyo wanachuoni pia wanakubaliana kwamba baadhi ya watu wanapata makosa kwa sababu wanaacha kusali sala ya alfajiri kwa kule kuamka kwao saa 5, 6, 7, wakala daku kisha wakalala tena mpaka jua linapambazuka. Wanasema pia wanachuoni kwamba mtu anakuja kuswali asubuhi saa 12 jua limekwisha chomoza, lakini anakosa jamaa au anaikosa kabisa swala ya alfajiri, maana anaamka asubuhi kweupe. Kwa hivyo hilo nalo tunatakiwa tulitambue. Kwa hivyo kuna faida katika kuamka na kula usiku, usiku mwingi daku, kula daku karibu ya alfajiri saa 8, 9, kwa sababu wakati huu hutakiwi tena ulale, unatakiwa wewe uendelee na ibada na usubiri asubuhi uje zako msikitini kabla hujalala. Kwa hivyo kulala mapema baada ya tarawehe ukenda zako nyumbani kulala kuna faida kubwa. Tuko pamoja? Ukitoka tarawehe kalale, sio ukimbilie kwenye karata. Amesema shehe sasa hivi hapa, sio ukimbilie kwenye TV yako kuna mpira. Huu ni muda wa kupumzika. Umetoka tarawehe, sio kukimbilia maskani, unarudi zako nyumbani. Pengine mama watoto anataka kusaidiwa mtoto huku wapike. Siku hizi watu hawapiki sana za usiku bwana, apika mapema, anaweka kwenye mapoti. Anataka apike hicho ulichomwekea ili naye akapumzike usiku, amke ale. Kwa hivyo kuna muda wa kwenda kumsaidia mama watoto mtoto, si kutoka msikitini kwenda zako maskani. Lakini kuna wengine hata haswali tarawehe, anaswali isha, na hiyo swala ya isha ikiswaliwa yeye anaona anacheleweshwa pia swala kwa sababu imamu amesoma sura kubwa, lakini anachokimbilia ni maskani. Kama alivyosema shekhe, watu watatoka wawe wanakimbilia karata. Watu wanahuisha vikao vya karata, lakini si vya karata tu. Siku hizi kuna makombe ya mpira maalum kwa ajili ya Ramadhani. Hata juzi nilimsikia mheshimiwa mmoja anasema, sijui mkoa gani huko Dar es Salaam, nako ule mchezo upelekwe ili uende ukawajenge Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndani ya Ramadhani wakaimarishiwe mpira. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sio wakaimarishiwe darsa, waimarishiwe misikiti, wahamasishwe kwenda madarasani kujisomea dini yao, kutafuta thawabu kwa ajili ya Allah, wahamasishiwe mpira. Dunia ndio imefika katika nyakati hizi. Hata hapa Bumbwini yanaweza yakaanza, au pengine yapo haya, watu wakakimbia, walimu waliokuwa madarasani wakakimbia, wakaacha kuswali sala za alasiri, kwa sababu mara nyingi yanapokuja mambo ya mpira yanakwenda na mambo ya urogaji. Kwa hivyo saa ya mganga anakwambia saa 8:30 muwe mshafika kiwanjani. Anaacha sala alasiri, anatii amri ya mganga, anaacha amri ya Mola wake. Ni madhambi ya aina gani kwa kiasi unachukua? Tena ndani ya mwezi mtukufu ulio bora Ramadhani, wenye thawabu zisizopimika kwa wenye kufanya mema, wewe unakwenda kuchuma madhambi yasiyomithilika katika masiku bora matukufu, masiku muhimu mno, ambayo chumo lako linapatikana kufutiwa madhambi kama utafanya vizuri. Wewe bado unaongeza madhambi ndani ya mwezi ule ule. Hii ni hatari kubwa sana, tuache hayo. Lakini pamoja na hayo tuelewe ya kwamba aliposema walmuradu min alkhayti alabyad walkhayti alaswadi, yani bayadhu nahari, anakusudia weupe wa mchana, wa suadu laili, na weusi wa usiku. Hicho mawingu ambayo tushasema. Lakini athani, nguzo ya pili, niyatu ni nia. Bi an yaksuda saimu, akusudie mfungaji, bihadhal imsaki, hichi kitendo cha kujizuia, anil muftirati, na ajue kwamba ibadatullahi azza wa jalla ni jambo la Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala.
Kwanza ukusudie kwamba unakwenda kutekeleza ibada, lakini pia ujue kama huko kujizuia kwako kula na kujizuia kunywa, hii ni ibada, tena ni ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtukufu aliyetukuka. Hilo unatakiwa ulizingatie kwa uzuri mno, kwamba unakwenda katika ibada. Lakini nafasi gani ya ibada hapa inapatikana? Je, ibada hii ina nafasi gani katika Uislamu? Tutajua hapo mbele. Kwanza twende na hadithi ya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kutoka Abi Huraira anatueleza kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani yake amesema, man lam yadau qawla zur, mtu yoyote ambaye hatakuwa hakujizuia na maneno ya uongo, wal amala bihi, na vitendo vya uongo, wal jahal, na mambo ya kijinga, falaisa lillahi hajatun, Allah hana haja fi an yadaa ta'amuhu wa sharabahu, ta'amahu wa sharabahu. Yoyote atakayeshindwa kujizuia na uongo, atakayeshindwa kujizuia na vitendo vya uongo vya kipuuzi, atakayeshindwa kujizuia na vitendo vya kijinga, basi ajue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana shida ya kujizuia kwake kula wala kujizuia kwake kunywa. Ina maana gani hii? Huenda mfungaji ukafunga ukawa hukula kitu chochote, lakini maneno yako yakasababisha kuwa wewe ni muongo na pengine ndo kiongozi wa maskani, na kama hujafika maskani watu hawafurahi kwa kwenda kuwasemea uongo. Huu uongo unaozungumza huu unabatilisha saumu yako ikiwa wewe umefunga. Lakini na vitendo vile vya kujinga kijinga, kuchekesha chekesha, mambo ya kipuuzi puuzi, navyo vinaharibu saumu yako. Lakini kujitia hamnazo hamnazo, mae kufanya mambo yaliyokuwa hayaelekei katika mambo, na haya nayo ni mambo ya kijinga pia, nayo yanaondoa saumu. Ndo tuliposema kwamba kuna vitu vinaitwa anil muftirati, mambo yenye kufungulisha. Ndo kule tukaambiwa katika sheria al-akli wa shurbi wa min al-muftirati, kwamba kula na kunywa na vyote vyenye kufungulisha, manake ndo hivi uongo. Na hakuna uongo mbaya wanaotumia watu kuliko uongo wa simu. Simu zimekuwa ni mazoea watu kusema uongo. Mtu yuko mbali anamwambia niko pahali fulani mimi. Tena kuna mijitu haina haya, mengine imo ndani ya gari, anamwambia mtu niko Mahonda mimi. Wallahi mtu yuko Kinyasini, mtu yupo Kidoti. Wallahi sasa hivi nitashuka tena ana hapa, wallahi sasa nitashuka gari mie. Maneno haya yatatumika pia katika mwezi wa Ramadhani, lakini maneno haya watayatumia watu wa biashara ili biashara yao zitoke, watumie uongo. Lakini hali kadhalika watafanya vitimbi vingi, ndo kama hilo, watu wataacha darsa wakimbilie kwenda kuimarisha mechi za mipira. Hivi sasa hivi yawezekana watu tayari wanapokea michango huko au wanakamilisha na kupanga ratiba kwa ajili ya mechi za mwezi wa Ramadhani ili wapate kwenda kupoteza time. Wewe hupotezi time tu, utapoteza Ramadhani yako na utapoteza thawabu na utajiandaa kwa moto wako na utakwenda kuipoteza kiwiliwili chako kitakwenda katika shimo la moto wa Jahannam. Jiandae na hilo. Ikiwa utayapuuza haya, basi jua kwamba wewe unajiandaa katika mambo mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifikirie kwamba baada ya kushinda kwako na njaa, hukula na kunywa, kwamba ndo saumu yako imekubalika. La, inatakiwa uichunge, uichunge sana kuliko unavyofikiria mwenyewe. Vinginevyo utamaliza mwezi na huna chochote. Ndo yanatokelea yale aliyosema shekhe kwamba tunafunga lakini tunamaliza funga hatuna faida tuliyoipata ndani ya funga. Na huu ndo ukweli usiofichika. Mwaka jana tumefunga sisi, tuna mabadiliko yoyote ambayo yanatuathiri mwaka huu kwamba mwaka jana tulifunga? Hakuna.
Mwenye alama ya ishara ya kwamba alifunga na akawa anaamini kwamba funga yangu nitakwenda kuikuta mbele ya Allah salama niliifunga mwaka jana. Bali wengi tunaharibu funga zetu sikukuu ya kwanza, wengi kwa mambo mbalimbali, tena ya kifamili tu. Hujenda kwa wazinifu huko waliokuwa ishagana na wanawake zao. Huu kweli funga sisi kwetu hazina faida, na ndiyo maana funga sisi inatukimbia. Chakula ulichopika mwaka jana Ramadhani ya kwanza hujakisahau, Ramadhani nyingine kesho kutwa. Yaani kama umetoka hapa kwenda mjini na kurudi tu, mwaka umeisha, Ramadhani nyingine hiyo, na hii itapita kama umwesa. Tunafanya nini? Walofunga Ramadhani siku moja ilikuwa kama mwaka, lakini ilikuwa wakimaliza Ramadhani unajua kwamba huyu kweli anatoka kwenye funga. Sasa hivi watu wamo ndani ya funga wanapanga kukutana viwanjani, itakuwa ni siku gani, ni saa ngapi itakuwa bora, na uwanja gani utakuwa ni mzuri zaidi, lakini ni kwa ajili ya zinaa. Tena ukitaka ujue ubaya, bodaboda ndo wanajua zaidi, hasa kama kule mijini watu wanakuwa na foleni katika magesti, foleni, vyumba vinajaa, wanojaa humo ni Waislamu. Ndiyo maana wale ndugu zetu wakifika Ramadhani wanakimbia, wengi wao wanakwenda zao bara, wengi wao wanasema Zanzibar hapana kazi. Kwa sababu gani? Waislamu ndo wazinifu wakubwa hapa Zanzibar. Sasa Ramadhani hujizuia hawa kuzini, wanaficha makucha yao. Kwa hivyo wale wanakuwa hawana kazi, wanapanda meli. Kipindi hichi meli zinakuwa tabu hapo, maanake wanakwenda zao kwa makundi. Lakini ikifika mwezi 28, 29 wanarejea. Lakini yawezekana akawa mwingine katumiwa mpaka nauli arejee, ili mtu aje afisidi Ramadhani yake siku ya sikukuu ya kwanza, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumuasi Allah siku ya Idi, siku ya furaha, ni sawa sawa na kwenda kumuasi Allah siku ya uwanja wa hukumu. Watu hawalijali hili, hawaliogopi hili, hawalihofu kabisa hili. Watu wanaona tu ni mambo ya mchezo na upuuzi, watu wanaendelea. Tutakuwaje na saumu ambazo zinatupa ucha Mungu ikiwa mipango ndiyo hii? Jana kuna mmoja alikuwa anazungumza kuna sema tiketi za saumu kwa wanaosali tayari na milango yao iliyokuwa imefungwa imefunguliwa. Kwa hivyo naamini hata hapa watu sasa hivi washakuwa funguo za milango ya msikiti huu, watajaa hapa. Kama shehe kasema kumi la mwanzo itakuwa msikiti mdogo huu, lakini subiri tusikia 10, 12, mpaka ikifika Ramadhani ya 20 wamebakia wale wale wa zamani ambao wao wamejua kwamba sisi tumeletwa duniani lazima utekeleze ibada ya sala. Wamebaki hao tu, walobaki wote waliokata tiketi za muda washatoka. Tujue kwamba tunakwenda katika ibada. Kwa hivyo uongo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema tena mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mtukufu aliyetukuka. Manake hayo ni maneno ya Allah yasiyokuwa Qur'ani, ni hadithi al-Qudusi. Kullu amali ibni adama lahu, kila amali anayoifanya mwanadamu hiyo ni yake, illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo ni yangu mimi na mimi ndiyo nalipa. Kwa nini Allah anachukua yeye dhamana ya funga na hakuchukua dhamana ya sala zote? Anasema mwanadamu ni zake. Kila utakalolifanya tunakuona bana. Ukiingia msikitini tunajua umekuja kusali bana. Ukikamata msafu pale tutajua kwamba wewe unasoma Qur'ani bana. Ukitoa zaka tutaona kwamba ukienda hija tutajua unapanda ndege unakwenda hija. Lakini funga ukiwemo ndani mwako, unachokifanya ukitoka nje hakuna anayejua. Utakula ushibe utoke umenuna ndani ya nyumba yako, lakini unakuja nje we umefunga hujiwezi, lakini kumbe umeshiba. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumdanganya. Kwa hivyo Allah funga ndo yake yeye.
Na yeye ndo analipa. Allah anajua yaliyokuwemo kifuani mwako, uliloliweka katika moyo wako na ulotanguliza katika funga yako. Allah anajua. Kwa hivyo Allah funga yako na kuichunga na kila aina ya ufisadi utakaoweza kufisidi funga yako. Allah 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 humfichi. Utanificha mimi, utamficha jirani yako, utamficha kila mtu, lakini huwezi kumficha Allah subhanahu wa ta'ala. Funga ili upate thawabu, unatakiwa uichunge. Uichunge kweli kweli. Wasiyamu junnatun, siyamu ni kinga, ni ngao ambayo inamzuia mtu. Ikiwa kweli umefunga, funga lazima itakuzuia na maasi, itakuzuia na ugomvi, itakuzuia na kila baya, ikiwa umefunga. Fa idha kana yaumu saumin, na itakapokuwa siku ya kufunga umefunga we mtu, yaumu saumi ahadikum, amefunga mmoja wenu, fala yarfuthun, basi hatakiwi kusema maneno maovu, wala yashabun, wala hatakiwi kupiga makelele. Fa in sabahu ahadun, atakapo mtukana mtu yoyote, au qatalahu, au akampiga mtu yoyote, au akagombana naye, falyakul inni saimin, aseme hakika mimi nimefunga. Funga inatufundisha si mtu kuwa mgomvi, kutaka kuingia na mwilini na watu, kuwa na maneno mabovu, maneno ya mikelele, maneno mabaya. Kinywa cha mfungaji hakitamki maneno hayo, bali kinywa cha mfungaji kinatamka maneno mazuri, maneno matamu, maneno yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tufungeni jamani, tufungeni na tufate itikadi za funga, na itikadi ya funga ni kujichunga na mabaya yanayoweza kubatilisha funga na ukabakia umeshinda na kiu na njaa. Tuko pamoja? Na funga, tufungeni, na ikiwa uko nyuma tushapoteza, tujue Allah huenda akatupa tena nafasi, maana si rahisi hapo. Siku tatu ni nyingi, siku nne ni nyingi. Yawezekana mimi ninazungumza hapa ndo nikawa mwanzo kutangulia na funga naikosa, lakini sisi tuanze maandalizi leo, ili Allah akijalia umeondoka duniani, angalau wakushaweka nia kwamba mimi Allah akinijalia mwezi ukiindama nafunga, na sio uende ukaeke nia kwamba unasubiri mwezi 29 unataka kwenda kuvunja jungu wewe na mwanamke wako, wewe na chupa zako za ulevi, wewe na ngoma zako, ndo mwezi 29. Jichunge sana. Shekhe alisema hapa tumechelewa, na tumechelewa kweli. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi 6 baada ya kufunga wanamuomba Allah, wanamwambia Allah, takabal minna wa takabal siyamana. E Allah, we tukubalie sisi na utukubalie funga zetu. Miezi 6 baada ya funga, miezi 6 na miezi 6 baada ya funga wanamuomba Allah, Allahumma takabal minna wa ballighna Ramadhan. Miezi 6. E Allah, tunakuomba tukubalie maombi yetu, utufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba walifahamu ubora, malipo, faida ya funga. Ndio maana walisema hata laiti kama ingelikuwa ni mwezi mzima. Na ndiyo maana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila ilikuwa ikimalizika Ramadhani, na huo ndio ulikuwa mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio anakaza shuka lake. Sisi tunakimbia msikiti. Masahaba wanalia na kutoka machozi, wakaulizwa mnalilia nini? Wanasema tunalia neema inaondoka, neema inaondoka. Sisi tunapiga makofi na kufurahi na vigelegele kumalizika kwa Ramadhani. Yani ala aksi, tuko kinyume nyume. Yani tuipitishe tuipite, si tuendelee na mambo yetu. Inatuchelewesha Ramadhani na inatuzuia. Hili ndo tulilonalo sisi. Hatuwezi tukapata natija, shekhe, utapiga kelele sana, kwa sababu haya ndo tulio nayo. Huu ndo ukweli. Hatuna hamu ya Ramadhani sisi.
Hatuna hamu ya neema. Sisi tuna hamu ya mapenzi ya dunia na vilivyokuwemo duniani, si mapenzi ya akhira na yalotengenezwa kuwekewa akhira mbele ya Allah. Sisi hayo hatuyafikiri, tunafikiria leo tunaoyaona duniani. Na tija ya funga kwetu sisi bado ni ndogo sana sana, kwa sababu si fikra yetu, na si fikra yetu, kwa sababu leo watu ndo wamekodi gari, weshatoa pesa, weshakodi mziki. Hivi wanalani mafuta kupungua huko mjini, wanalani na wako tayari kununua bei yoyote ya lita ya mafuta, alimradi mwezi 29 wao watoke, wende wakafanya kila aina ya ufisadi huko, wanaujua wenyewe. Wakirudi njiani, pengine wanaambiwa mwezi umeindama, na wasubuhi wanaamka eti wamefunga. Walipata taarifa njiani, wanarudi wamelewa, wanarudi weshazini, wanarudi wachafu, weshafanya kila aina ya ufisadi. Kisha afunge. Funga hii tutafunga nyingi, na tija ya funga sisi hatuwezi tukapata. Hatuwezi kupata natija ya funga hata siku moja, kwa sababu tumekosa vya kuiandaa, kuilea na kuienzi funga, bali sisi tunapitisha siku zipite, tuendelee na mwaka mwingine mpya. Kwa hivyo watu wanatakiwa watulie, wasiwe na makelele, lakini wajue bana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye kulipa funga. Na utakapogombana na mtu basi mwambie mimi nimefunga. Akitaka kukupiga mwambie mimi nimefunga. Jiepushe kabisa. Walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, yani mtume anaapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la khulufu fami saimin atyabu inda Allahi min rihil miski. Wallahi naapa. Maneno haya yanatoka kwenye kinywa takatifu cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema harufu ya kinywa cha mfungaji ninapendeza zaidi na ni nzuri, inanukia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Mfungaji mimi akinielekea kwa harufu inonoa kutoka mdomoni kwake kwa uvundo, mimi nitageuza uso ili harufu ipite mbali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na anafurahi, lakini iwe ya mfungaji, si ya mshindaji, ya mfungaji. Hizo ni neema katika neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizomjalia mwenye kufunga, atakayejaliwa kuwa Allah amemjalia kuwa huyu amethibiti kuwa amefunga. Lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Yafrahuhuma, anafurahi furaha hizo. Idha aftara fariha, pale anapofutari, yani akimaliza Ramadhani akienda kwenye sikukuu, anafurahi kwa kufutari kwake, kumaliza Ramadhani kwa amani na salama, na anafurahi kwa vitu vya halali, na anafurahi kwa mambo ya halali, na anafurahi kwa michezo ya halali. Na hakuna mchezo bora siku za furaha kuliko watu kutembeleana ndugu kwa ndugu, aliye Makunduchi kumtembelea aliye Bumbwini, aliye Bumbwini kumtembelea aliye Nungwi, aliye Nungwi kumtembelea aliye Kinyasini. Haya ndo mambo yaliyokubalika katika dini, kutembeleana, kwa sababu siku nyingine nyinyi mnakuwa na mishughuliko yenu mingi ya kidunia, hamtembeleani. Siku za sikukuu, siku za mapumziko, tembeleaneni basi. Nyinyi mnajikusanya kiwanjani na magoma na bangi na unga, mnasema tunasherehekea sikukuu. Inawezekana, lakini si ya Kiislamu hiyo, maana sikukuu ziko nyingi, lakini ya Kiislamu haisherehekewi hivyo kabisa. Wa idha lakiya rabbahu fariha bisaumihi, na siku atakayokutana na Mola wake amekufa akhira, Anakwenda kutana na Mola wake, atafurahi kwa funga yake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa yaliyo mazuri zaidi kuliko alivyotegemea, na amewekewa sehemu special. Kuna Babu Rayyan, mlango huo hapiti mtu yoyote, bali watapita wafungaji peke yao. Milango minane anafunguliwa mfungaji, apite anayetaka, aingie katika pepo ya wafungaji. Kuna neema kuliko hiyo? Rehema yake Allah kaijalia katika mwezi wa Ramadhani, hata kama ulifanya midhambi katika miezi iliyopita huko mpaka mwezi 29 Shaabani unafanya madhambi, ukatubia, ukajipanga ikhlasi na takwa, ukafunga Ramadhani na ukamwomba Allah msamehe, ukasimama kwa ibada na funga kweli kweli, basi Allah anakujalia unamaliza Ramadhani hali ya kuwa huna dhambi hata moja, kama uliyetoka katika tumbo la mama yako mzazi, yani mweupe. Ni rehema ya kiasi gani hii? Hichi ndo kiliwaliza masahaba. Hichi ndo masahaba kiliwaliza kwamba neema inayopatikana katika mwezi wa Ramadhani Allah ameiweka kwa muda mfupi, kisha inakuja mara inaondoka. Masahaba walilia sana, sisi tunafurahi sana. Tuko kinyume kabisa na kufahamu funga na ubora wa funga na neema ya funga. Ndio maana tunafurahi kuondoka kwake. Wenzetu masahaba walioijua funga wakajua thamani ya funga, wao walilia sana. Jamani, hadithi zote za muttafaq alaihi. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na tamko pia la Imam Bukhari, wa fi riwayati lahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yatruku ta'amuhu, anaacha, ameacha chakula chake, wa sharabahu, na ameacha kinywaji chake, wa shahawatahu, na ameacha matamanio yake, min ajli, kwa ajili yangu. Kaa chakula yake kwa ajili yangu, ameacha vinywaji vyake kwa ajili yangu, ameacha starehe zake, matamanio yake mchana, mpaka yale ya halali pia aliyawacha kwa ajili yangu mimi. Asiyamu li, ama siyamu ni yangu mimi, mimi ndo nitalipa, wa ana ajzi bihi, na mimi nitajipa. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, na kila jema moja ni sawa na mtu kulipwa mema 10. Wa fi riwayati al-Muslim kullu amali ibn adam yudhaafu alhasanatin biashri amthaliha, kila amali njema ya mwanadamu katika mwezi wa Ramadhani yenye kupata thawabu 10 inaongezwa malipo yake, kila yenye kupata kwa mfano wake thawabu 10 ila sabimiatin, mpaka 700, dhifin, na nyongeza zaidi, wa dhifi, na nyongeza zaidi. Qala Allahu ta'ala, hapo ndipo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa kufunga waliopita kabla yenu. Lengo na madhumuni ya funga, nyinyi mpate kuwa wacha Mungu. Mimi nadhani sisi Waislamu ndio maana funga haitusaidii. Funga hawakuletewa Waislamu. Funga hawakuletewa Waislamu. Uislamu ni kutamka shahada ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tayari umekuwa Muislamu. Lakini funga wameletewa waumini, alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah, kisha wakawa na msimamo katika jambo hilo la kusimama walilolitamka. Hawa ndo waloletewa funga.
Kwa hiyo jawabu moja la shekhe hapa, anatakiwa atambue kwamba funga hawakuletewa Waislamu. Kwa hiyo Waislamu na manufaa ya funga ni vitu viwili tofauti. Funga wenyewe ni waumini, na waumini ni wale ambao wanaingia msikitini wakasali vipindi vitano haviwapiti, na wanapopita katika darsa hukaa kitako wakachukua neema za darsa, na daima wanatafuta ufumbuzi wa makosa yao wasiyoyajua katika dini. Hawa ndo waumini. Lakini Muislamu ndo wale ambao utakuja utamkuta anasali, ukitaka kumuunga sala ya kudhihirisha, husikii sura anayoisoma ila takbira ya Allahu Akbar, na anaitoa kidogo kidogo, usije ukasikia akafanya makosa. Kwa sababu gani? Hiyo Qur'ani haijui. Huyu atapowafunga itamsaidia nini? Haiwezi kumsaidia. Huyu atamuabudu vipi Mola wake wakati Qur'ani haijui na kwenda kusoma hataki? Kisha unakaa nyuma yake, hawezi kusoma huyu kwa sababu Qur'ani haijui, anaogopa. Hivi ndivyo tulivyo. Na kama utawafuatilia wengi utawakuta katika hali hiyo, hawasomi, huwasikii. Na hawa kama utawakuta wamo msikitini peke yao, uwaone wanaposukumana, kila mmoja apite yeye kibla, watasukumana kwa sababu kila aliyekuweko hapo sawa sawa, anayemsukuma mwenziwe na anayesukumwa sawa sawa. Kwa hivyo wana wasiwasi hata Allahu Akbar, wana wasiwasi nayo wataitamka sahihi. Hawajakaa darasani, hawajawahi hawa. Wamekuja kusali, wana miaka 20, chuoni walikimbia toka wanajizuia ama, hawajui chochote. Natija ya funga ni ngumu kuipata. Toka alipomkimbia mwalimu wa chuoni hajapata kukaa na mwalimu mwingine huyu akamsikia, lakini ana simu kubwa, ilo simu lake mziki tu, hajapatapo kusikiza mawaidha ndani ya simu yake, hajapatapo. Pamoja na kwamba mashehe wamo tele, Qur'ani kila anachokitaka kimo, lakini anachokiangalia ni ufisadi tu. Huyu hawezi kukubali ukae nyuma yake, hawezi kuwa huyu akawaongoza wenziwe, hawezi kuwa huyu akapata natija ya jambo analolifanya, kwa sababu halijui wala hajui thamani yake. Tujifunze jamani, tusikimbie. Elimu haina uzee, haina ukubwa wa umri wa miaka. Tena wala usione tabu kusomeshwa na mtoto wa miaka 5 kama anajua, upige goti kakuzidi huyo mwalimu wako huyo, lazima umuheshimu tena kwa adabu zote za kiualimu. Za kiutoto tu ndo zitakuwa juu yako, lakini za kiualimu umuheshimu kwa sababu ndo ulioyataka. Na Allah haendi kukuingiza kwenye pepo yake wakati umefanya ibada unavyotaka wewe, hujui ibada kuiendesha. Hata hiyo ya swala, pepo ya Allah huwezi kwenda kuingia. Shala imekuja na sharti zake, inaanzia udhu huko, unaujua. Sasa ukesha tunakuja kwenye funga. Ikiwa hali ya swala iko hivyo, nguzo ya pili, hii ya nne, tuna shida. Tuna shida wazee wangu, tuna shida. Sisi kupata natija ya funga ni tabu sana. Mtawaumiza mashehe vifua, lakini malipo ya funga yako mbali sana. Malipo ya funga yako mbali, tena yako mbali sana. Kwa hiyo tujitahidi na tuhakikishe kwamba tunakwenda katika kile ambacho tunakipata na tukapate kufanya kama kile ambacho tunakikusudia. Lakini pia tunatakiwa tujue kwamba asiyam rukunin min arkani islam. Jambo jingine ambalo unatakiwa ulijue Muislamu kwamba funga ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Jana nilizungumza ya zaka. Ukitoka zaka unaingia funga. Mwingine unazungumzia hija kisha ndo unakwenda funga. Ala kuli hali, unachotakiwa kujua wewe kwamba Saumu ni funga. Kwa hivyo kwanza unatakiwa utambue kwamba unapoipokea funga, jua unapokea nguzo ya Kiislamu. Ndani ya nguzo tano za Kiislamu mmojawapo ni funga. Kwa hivyo kama ni nguzo, maanake imekuja ni jambo lenye kusimamisha jengo lako. Ikiwa jengo lako hili ni la nne, maanake kuna maguzo matatu huko mbele yake: la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, iqami sala, kusimamisha sala, nguzo ya pili hiyo, azzaka ya tatu hiyo, pamoja na kwamba wamechaguliwa kuifanya nguzo hii, lakini arabi ya nne. Kwa hivyo hizi tatu ulitakiwa uzifanye vizuri hizi kwanza, ili uweze kulitengeneza jengo la nne liweze kusimama pahala pake, basi ulitakiwa haya matatu yawe yamekaa sawa. Hii la ilaha illa Allah, je, ipo kwenye moyo wako? Imethibiti? Sikuwepo tu, imethibiti au unaitamka tu wewe? Hii pengine bado unahitaji kufundishwa la ilaha illallah tu, ufundishwe kwanza hii. Huwezi ukapata natija ya funga wakati la ilaha illallah huijui, bali unaitamka. Tuna makosa mengi sisi, tunayo mengi yanayotufanya sisi tusithamini ibada zetu, tusithamini funga, kwa sababu mwanzo wa misingi ya ibada zetu hatujui. Turudi kwa walimu tuliowakimbia. Lazima tukakae nao, tukitaka tusitake, tukipenda tusipende, vinginevyo hatuwezi kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada kwa tunavyotaka sisi. Hatuwezi kufaulu kabisa, hata kidogo, haiwezekani. Kama ilivyokuwa unapotaka kujenga nyumba yako lazima ukatafute fundi unaohakika huyu ndo atanifanyia vizuri, na huchukui fundi yoyote. Basi ndo hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakubali kumvurugia amali zake kisha aendaka kulipa thawabu. Hicho kitu la yumkin, hakiwezekani abadan, tena milele. Kwa hivyo tujifunze ibada zetu. Funga bado kwetu ni mtihani mkubwa, tena uliokuwa mkubwa mno, na kipimo chukua hicho kwamba mwaka jana ulifunga mpaka mwaka huu inakuja funga nyingine. Athari ya funga ipo ya kiasi gani iliyobaki katika moyo wako, kwamba hii mimi leo nakufa kwa saumu ya mwaka jana, Allah anaweza akajalia kuniingiza peponi. Athari gani ulionayo? Huna. Sasa tuna kazi kubwa, tena tuna kazi kubwa sana, tuna kazi kubwa sana. Kwa hiyo nguzo hii, tena nguzo ya nne katika nguzo za Kiislamu ambayo inatakiwa ufanyie malipo kama vile ambavyo imekuja. Lakini pia unatakiwa uelewe kwamba nia tatamayazu bi a'malul maqsudu lil ibada. Nia tulizungumza huko nyuma kidogo, ndiyo jambo ambalo litakufanya wewe uweze kupambanua amali gani, au mtu apambanue amali gani ambayo unakusudia kuifanya. Nia. Pia nakuwa na mashaka na watiania msikitini, hasa wale ambao mwezi wao wa kuswali Ramadhani na wale ambao Allah anawajalia wanaswali tarawehe. Mara nyingi misikiti yetu inakuwa inatiania tarawehe mara nyingi, na sisi tumezoea lazima shekhe ndo atunuize, au si kweli? Naam. Sasa ikiwa ni hivyo, mimi na wasiwasi hapa. Shekhe huku yuko vizuri, lakini kikawaida watu wakishashiba uji Ramadhani wanaegemea hizo nguzo, huku wanaleta tahalili zao, yeye ameegemea anasinzia. Imamu anasema nawaitu sauma ghadi anadai shahra Ramadhan, yeye anakuja kushtuka hapo, shahra Ramadhan, haya yalopita huku, kisha anakuja kusema katiania huku. Sijui mnanifahamu? Sasa mimi na wasiwasi na watiania msikitini bana kwa hili, hasa watu waliokuwa hawakuzoea kusimama usiku. No, tuna mtihani. Na haya yote kwa sababu tunafanya ibada bila ya kuisoma. Kwa hivyo nia Ni kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kizingatiwe. Wa mahalluha bilqalbi, mahali pake hasa nia ni moyoni. Mshatamua lazima muitamke, basi fatishia toka mwanzo mpaka mwisho. Kuna wengine huwa wananuia kwa yule babu wa redioni, wote hawa wanawakuta mia. Wewe ukitembea kwa mitaani utaona tu mambo huko. Yaani yule babu wa redioni na wae tu na wae tena, wanaacha futari kwanza hapo, wanasikiliza redio na wae tu. Mashaka yote ya nini jamani haya? Yote kwa sababu hata uvivu wa kwenda kukaa na mwalimu, lakini anaweza kwenda kukaa kikao chochote atakachojaliwa. Uvivu wao kwenda kukaa pahali penye manufaa juu ya jambo la dini yao, hapa pazito kwao. Kwa hivyo babu wa redioni bana, watu nyamazeni, nyamazeni, shikeni adabu zenu, wanaambia watoto shikeni adabu zenu, nyamazeni. Watu wananuia na babu wa redioni. Mngesoma jamani, haya mashaka yangepungua. Haya, iwe hivyo. Kwa hivyo nia ndicho kitu ambacho kitapambanua ibada an ghairiha, kutokana na ibada nyingine, min al-a'mali, katika matendo. Wa biniyati tatamayazu, na nia itapambanua al-ibadati ba'dhuha an ba'dhi, ibada moja katika nyingine. Mfano, nia ndio itapambanua umetia kwa sababu ya jambo gani unataka kufanya. Je, unaswali swala hii faradhi au suna au ya haja? Nia ndio itakayopambanua ibada yako. Tunafunga, funga hii tunaofunga ni Arafa, funga hii tunaofunga ni Miraj, funga hii tunaofunga ni Ramadhani, funga hii tunaofunga ni sita. Nia ndio itakayopambanua. Kwa hivyo nia ni msingi wa amali zote. Ndio maana Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasema innamal a'malu binniyati, hakika jambo lolote linafuatana nia. Likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja atakuwa katika jambo lile ambalo yeye amenuilia. Lakini je, hiyo nia inapatikana? Kwa mifano hii niliyoitoa hii, jitathmini wewe mwenye kutia nia. Nia unayo unapofunga au unaposali au unapofanya ibada yote, nia inabakia. Haya ni mambo ya kimsingi sana. Mimi napenda nisimame hapa, naona kama muda sijui umeisha vile. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.